Sana sana sana, na ndio maana nampongeza sana kocha wetu Steve kwa hicho alichokifanya. Sababu leo alikuwa anatia mmoja mmoja, hakutia ile sababu za kukurupuka. Mechi yenyewe ilikuwa iko katika uangalizi mkubwa sana wa kuendelea kukaa kileleni. Kwa hiyo na ukiangalia pa mwishoni target ni kuendelea kupata alama tatu. Wachezaji wetu leo wamepambana sana. Sasa ukikuta mtu kama anamlaumu mchezaji atakuwa anakosea. Hao ni wachezaji wetu. Bro, tumecheza mechi back to back zote tafu. Juzi kama ulikuwa Tanga uliona ile game na Coastal Union.
Nimeiona.
Wachezaji walipambana sana unajua kwa jasho na damu. Tumekuja na sio hiyo mechi zote tunacheza Simba Sports. Mechi zinakuwa tafu. Mimi bwana niwapongeze sana wachezaji wetu sana sana sana. Kwa hiyo sijisikii raha napoona mshabiki anapokuwa na mlaumu mchezaji hasa kwenye mbio hizi za kutafuta ubingwa. Huu mpira bro, huu mpira si masiala. Dodoma Jiji walikuja kwa kukariri na hawakuamini kwamba mnyama huyu sio yule ambaye walimzoea. Mimi kwa kifupi leo nimefarijika, nimefurahi sana sana sana. Tumepiga pila zabibu, pasi Mavunde. Nimeenjoy sana.
Bila nini?
Pila zabibu, pasi Mavunde. Nimeenjoy sana leo. Nimeenjoy sana, nimefarijika sana. Timu ilikuwa na vitu vyote, timu ilikuwa inacheza ball full, ball balance, ball fitness, ball dancer. Yani bro, kweli hii Simba hii kweli kuna kitu tunachokitafuta.
Wanasema mmekaa kwa muda lakini pale juu. Kesho nao wanaingia kwenye nafasi yao.
Haijalishi, haijalishi. Haijalishi. Kina target Ijumaa tumekaa pale juu. Napongeza sana mashabiki wenzangu wa Simba Sports kwa kwenda kwenye ibada Ijumaa. Tukakaa pale kileleni. Leo Jumapili sisi wengine tukwenda kwenye ibada tumekaa tena pale juu. Bro, juu patamu.
Juu?
Juu patamu. Si masela masiala ujue. Dodoma Jiji kama mechi zote wangekuwa wanacheza hivi, wangechukua hata ubingwa wa Afrika.
Simba Ulaya, unahisi kwa nini Dodoma Jiji mechi dhidi ya Simba wanakaza sana kuliko mechi nyingine?
Sio Dodoma Jiji tu, timu zote zinazocheza na Simba Sports.
Ni kwa nini?
Simba ni timu kubwa na ukicheza vizuri. Kwanza mimi napenda ile timu ambayo tunaocheza naye inapambana kwa wachezaji kuonyesha uwezo wao. Ndio timu ambayo mimi naipenda. Mchezaji anapocheza kama hachezi rafu, anacheza mpira wake, tukiuona sisi Simba Sports tuko kwenye usajili, tukikuona sisi tunakuchukua. Ukionyesha uwezo na Simba Sports tunakuchukua, na Simba ndio kipimo sahihi cha Afrika Mashariki na Kati na Afrika kwa ujumla. Ndio maana unaona timu nyingi kila mchezaji anatakaje Simba Sports. Ukija Simba Sports wewe tayari ushatoboa bro. Ukibatika kuja Simba Sports, tayari ushatoboa, maisha yako ndio yanakuwa bulbul. Kwa hiyo ndio maana unaona kila timu tunacheza nayo inajitahidi kupambana ili mradi ipate matokeo.
Kiza sana pasi yoyote kipindi cha pili. Ni kama mliona kuna mambo hayaendi sawa kuanikiza pia kwa golikipa wa Dodoma Jiji.
Hiyo ndio Simba bro. Na hiyo ndio Ubaya Ubwela season 2. Kwanza nawapongeza sana mashabiki wenzangu wa Simba Sports, nguvu zao, juhudi zao, jitihada, kila mtu anataka alama tatu. Kila mtu kwa maombi yake, dua zake na sala zake zimetuwezesha tumepata alama tatu sahihi. Bro, ukitaka kujua Dodoma Jiji sio timu ya kubeza, wewe waulize majirani zako ulivyokutana na Dodoma Jiji ngoma ilikuwaje?
Sahihi.
Bro, hao wangetufunga tayari saizi kabla kesho kuja kuchwa tayari kila mtu tayari ana fulana tayari tishaandikwa kama 2-1, lakini tayari, lakini sasa hivi hawana cha kuchapisha, wataendeleza zile zile za 3-2.
Shachapisha.
Bro, nimefarijika kwa hichi tulichokipata. Napongeza sana wachezaji wangu wa Simba Sports, wamepambana, wamejituma. Namshukuru sana Mungu wangu. Nimeenjoy Jumapili leo iko Mukide, iko Bulbul.
Elie Mpanzu Kibisawala ni kama leo mechi aliamkia kwa upande wake hivi.
Yule Elie Mpanzu Kibisawala drr mashine. Bro. Elie Mpanzu, unajua watu wamezoea kwamba eti mchezaji anajituma sana pale ili mradi atake kusajiliwa. Unakumbuka eh? Elie Mpanzu tushamsajili ujue tayari. Haya anayoonyesha na hapa bado. Hapa bado. Elie Mpanzu ujue ana mchezo wa kucheza kama ile FA, ile CRDB Federation, ana hii ya NBC, ana ile kimataifa. Yaani ana design kama tatu. Ukitaka leo akupe burudani hii, anakupa burudani hii. Leo kama ulivyoona kama man of the match, na ukiangalia pale ilikuwa wengi tu wawe man of the match, lakini ndio hivyo, upepo umekwenda kwake, na kama ulivyoona dakika zote 90 na hizi dakika 90 kwa Simba zitoshi.
Ni kama mnanyimwa burudani.
Bro, Simba natakiwa sasa hivi tuongezee dakika at least ziwe 160, 150.
Mwamba leo alikuwa kashakosa penalti. Clatous Chota Chama.
Ndio football, ndio football. Kakosa, lakini Elie Mpanzu Kibisawala Dream Machine Karekebisha Dodoma Jiji hawaamini macho yao. Tumefarijika wana Simba, tumefarijika mno, tumefurahi sana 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 sana.
Mbio za ubingwa bado za moto.
Ndo kama unavyoona, ndo kwanza kumekuchwa. Ndo kwanza kumekuchwa. Mimi kwa kifupi bana, niwapongeze sana wachezaji wangu, niwapongeze sana wanasimba wenzangu, dua zetu na sala zetu. Tumepumzika pumzika hapa nafikiri national team na nini
Of course, leo ndo mechi ya mwisho hii.
tumepeleka wachezaji watatu pale national team. Ukiangalia timu ya taifa tumekaenda Kibabage, kaenda Selemani Mwalimu, kaenda na dogo ile pale Vedatus Masinde.
Salman.
Kwa hiyo ni jambo la faraja, jambo la heri. Lakini pamoja imepumzishwa kwa wachezaji tuliokuwa nao, mimi kama kungekuwa na uwezekano sisi tungeendelea tuna ligi.
Yaani wachezaji hao waliobaki kwenye kikosi.
Mkiendelea na ligi eh?
Tungeendelea na ligi. Sasa timu yetu sio Kauka Nkuvae.
Mna wachezaji bora na mna wachezaji wa
Ah, yes sir. Sio Kauka Nkuvae, sio Kauka Nkuvae. Yote yule kuwepo na wale kuwepo sawa, wale kuwepo hapa nafikiri watenda wapi sasa hivi?
Wapo wanaosema pia pengine hii duru la lala salama, hizi mechi zilizosalia natakiwa kuwa makini sana, haswa na uwanja pia wa KMC. Majanti wawili kutumia uwanja huu na mkiwa mnagombania ubingwa, pengine si jambo salama. Lina ukweli ili tukilichunguza?
Hapana. Timu nzuri ndio itapata mafanikio. Bro, ukiangalia performance ya timu yetu kadri siku inavyokwenda inazidi kuimprove.
Sawa.
Tofauti hata na wao wanaotaka kushindana na sisi katika zile mbio za ubingwa. Unajua unapokimbia lazima umsifie na yule anayekukimbiza. Sisi huyu ambaye tunakimbizana naye unaona hali yake imekuwa magoe magoe. Yaani maana leo imekuwa hivi, mara huyu kafungisha, mara kasemwa, mara kipa kasusa, umeona?
Sawa.
Lakini sisi kadri siku zinavyokwenda wachezaji bado wanaitamani mechi. Sisi haina ubembelezo, bwana njoo umalizie mechi, umeona eh? Aondoke, sisi hakuna hiyo. Hiyo ndo Simba Sports bro. Yaani ukiangalia wachezaji wetu, mechi imeisha hapa, kama kungekuwa kuna uwezekano wa kupumzika masaa 4, tungepumzika tunapiga tena.
Alafu kipigwe tena.
Sasa Simba tupo tunaangalia tena game.
Kumbe
Hiyo ndo Simba Sports, na maneno yangu yale ya Simba sio kuku na Simba nyatiwi ndio haya hapa, Simba ya Ulaya hiyo.
tajiri pia anaonekana ni kama ana hamu sana na ubingwa, sababu bonus alizoziweka.
Ndio target yake, ndio target yake. Ukiwa tajiri lazima uwe na target fulani. Mo ni mtu wa football. Mtu wa football na anapenda sana Simba yake. Kwa hiyo binafsi mimi nampongeza sana Mo kwa hicho alichokionyesha na kuongea na wachezaji, kaongea mengi kana kwamba wewe ukija kuambiwa kuna timu zitakuwa ziji tena uwanjani zitakuwa namuogopa mnyama Simba. Hii imekuwa ni siri ya kambi. Mimi napongeza sana Mo kwa hicho alichokifanya. Timu tunaiona, timu ina vitu vyote. Timu ina vitu vyote. Unaona timu ambayo inakupa ushawishi. Yani unaangalia Simba huku unakuwa una enjoy yani inakuwa una enjoy.
Sawa.
Ndio maana mimi nikaeka ile ball dancer. Yani timu inapiga mpira huku unatamani wewe shabiki kama unacheza. Unatoka unakuwa una enjoy, unatoka so unaangalia game huku mkono shavuni kama stand ya baskeli. Hiyo hapana, hiyo sio Simba, hiyo Simba hii nyingine kabisa bro. Ya.
Shukrani sana.
Paka jengewe ibanda bro.
Kongo. Kwa hiyo sisi tunajua Dodoma moja katika timu ambazo wana upinzani mkubwa na Simba Dodoma, lakini mwisho wa siku tunapata matokeo. Niwapongeze, wamekuja kitu kikubwa, lakini otherwise yote kwa yote, mwisho wa siku tumepata matokeo, tunajipongeza Simba.
Kipindi cha pili mechi ilikuwa na presha kubwa sana, haswa nje ya uwanja. Mashabiki mlionekana mkianikiza anikiza. Kuna vitu mliviona ndani ya vipo sawa?
Kuna muda mwingine mchezaji anahitajika apate morali kutoka kwa mashabiki. Niwapongeze sana mashabiki wa Simba, namna ambavyo vibe, namna ushangiliaji walikuwa wanapeleka message kwa wachezaji wa Simba kuona namna ambavyo tunahitaji nini matokeo. Niwapongeze wachezaji wa Simba, wanauelewa mpana. Baada ya kusikia kelele za mashabiki akina